Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Mashaka Biteko amesema kusambaa kwa teknolojia katika ukanda wa Afrika Mashariki na jumuiya nzima ya SADC ndiyo njia sahihi ya kuongeza matumizi bora ya nishati. Biteko amesema hayo wakati akitoa hotuba yake katika mkutano wa kikanda wa matumizi bora ya nishati kwa mwaka 2024 uliofanyika mapema hii leo katika ukumbi wa mikutano jijini Arusha.
Securing adequate financing, coordinating efforts across sectors, ensuring technology readiness, maintaining strong commitment
Kupata juhudi za kutosha za uratibu wa ufadhili katika sekta zote, kuhakikisha ustadi wa teknolojia, kudumisha bandari thabiti za kujitosheleza, lazima tushughulikie leo kupitia mkutano huu.
are hurdles we must address today through this conference.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya bunge ya nishati na madini David Mathayo, wakati akitoa salamu zake katika mkutano huo, amesema ushirikiano wa kikanda una umuhimu mkubwa katika kuendeleza na kutekeleza viwango vya kikanda vya nishati bora.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mkutano huu unasisitiza umuhimu wa kushirikiana kikanda. Changamoto zetu ni za pamoja na suluhisho zetu zinapaswa kuwa za pamoja pia. Kwa kushirikiana tunaweza kufanya yafuatayo. Kwanza, kuendeleza na kutekeleza viwango vya kikanda vya nishati bora au nishati endelevu kwa kuzingatia uthabiti na upanukaji. Mbili, kutumia utaalamu na mbinu bora kutoka mataifa mbalimbali ya kanda kuhakikisha maendeleo kwa kila nchi. Tatu, kujenga miundombinu ya mipakani, yaani kuweka mitandao ya nishati iliyounganishwa ambayo inaongeza ufanisi wa rasilimali na kupunguza gharama kwa nchi zote.
Hata hivyo, kiongozi huyo ameongeza kwamba uwepo wa nishati bora si ndoto ya kifundi au mabadiliko ya kiuchumi. Hivyo mataifa ya Afrika Mashariki yanapaswa kuzingatia mfumo madhubuti ili kulinda matumizi bora ya nishati.
Tunakutana katika wakati muhimu ambapo ongezeko la idadi ya watu na upanuzi wa uchumi vinaongeza mahitaji ya nishati kwa kasi sana. Bila mfumo madhubuti na wenye ufanisi, mahitaji haya yanaweza kuhatarisha rasilimali zetu, kuongeza gharama na kudhoofisha malengo yetu ya maendeleo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkutano huu unasisitiza umuhimu wa kushirikiana kikanda. Changamoto zetu ni za pamoja na suluhisho zetu zinapaswa kuwa za pamoja pia.
Baada ya kueleza umuhimu wa mifumo ya nishati bora, Mathayo, wakati akiwa mwishoni mwa salamu zake, alisikika akiweka wazi majukumu ya kamati ya bunge ya nishati na madini.
Na sisi kama kamati tunaweza, majukumu yetu ni kama ifuatavyo. Kwanza, kuweka sheria zinazochochea mazoea ya matumizi ya nishati bora na kuadhibu tabia za kupoteza rasilimali ya nishati. Pili, kuhakikisha sera na programu za serikali kuhusu nishati bora au nishati endelevu zinatekelezwa kwa ufanisi. Tatu, kuunga mkono utoaji wa bajeti ya kutosha, mipango na nishati bora na programu za kujenga uwezo. Nne, kuongeza uelewa miongoni mwa wananchi kuhusu faida za nishati bora au nishati endelevu na kuhimiza ushiriki wao kikamilifu.
Mkutano huo umehudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr. Doto Mashaka Biteko ambaye alikuwa mgeni rasmi wa mkutano huo, wawakilishi kutoka katika Umoja wa Ulaya, katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Veronica Nduva, naibu waziri wa ardhi, maendeleo na makazi Geoffrey Pinda pamoja na viongozi wengine.